Mtazamaji wa Cg Online TV, huu ni mtaa wa Chang'ombe, kata ya Malolo, manispaa ya Tabora. Bwawa hili limekuwa likitumika na wakazi wa mtaa huu, lakini wakazi wa kata hii kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo za umwagiliaji wa bustani pamoja na shughuli ya kufyatua tofali. Lakini leo imekuwa tofauti kabisa. Miili ya watoto wawili imekutwa katika bwawa hili, na inasemekana kwa mujibu wa mashuhuda kwamba watoto hawa walikuwa wakipita wakitokea kata nyingine kabisa, kata ya Kidongo Chekundu, lakini kulikuwa na harusi karibu na bwawa hili. Walipofika kwenye harusi walipata chakula, lakini baadaye wakaja kuogelea katika bwawa hili, na safari yao hapa duniani imeishia katika bwawa hili. Tunazungumza na mashuhuda lakini pia viongozi wa kata.
Jina naitwa Asumani Sabiti Mohamed, ni mkazi wa kata hii ya Malolo. Jana majira saa 7 mchana hawa watoto walikuwa katika maeneo haya wakiwa wako 7. Baada sisi pembeni palikuwa pana harusi, walikuja tunalisha pale wakala. Baada walivyoondoka sasa kuja sijajua ndo walikatia wapi. Ndo hii asubuhi tumesikia yohe kuja kufika huku nikawaona ni wale watoto wawili, lakini wengine sijawaona. Wamefahamika
Ni wakazi wa kata Malolo.
ni wakazi wa kata ya Kidongo Chekundu Ng'ambo. Kwa jana walikuja kama wanapita tu, wakakutana na harusi, wakapita wakala, wakaendelea na kazi zao zingine.
Kwa majina anaitwa Zinduna Kambango, ni diwani wa kata ya Malolo, Tabora Manispaa. Leo asubuhi mnamo saa 12:40 nilipigiwa simu na wananchi, ilikutwa miili miwili ya vijana kwa maana ya watoto ikielea, watoto wao wakitokea kata ya Kidongo Chekundu. Basi nami nilichukua hatua na kufika kwa wakati katika eneo, kweli nikakuta miili iko ndani ya maji, na baadaye tulishirikiana na kutoa taarifa kwa polisi kata, kwa OCD, lakini pia polisi OCCID akapiga simu kwa jeshi la zimamoto. Basi walifika wote kwa wakati na wameweza kuokoa miili, kuitoa kwenye maji, miili ya vijana, miili miwili ya watoto wa kiume. Na tulifika hapa tayari tukakuta wazazi wao wamefika wakitokea Kidongo Chekundu. Lakini kwa maelezo zaidi kwamba vijana hawa wamekuwa jana wakionekana hapa walikuwa na harusi jirani, basi baada ya kutoka kwenye harusi ndo wakaja hapa kwenye maji kama kuogelea. Bahati mbaya sasa umauti ukawa umewakuta hapa.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Deo John Maziku, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Ilikuwa alfajiri majira ya saa 12 niko maeneo ya shule hii inayojengwa. Mmojawapo mwanafamilia amefika analia kwenye eneo hilo la shule. Mimi ndo wa kwanza kumpokea. Baada ya kumuuliza akaniambia kwamba kuna tukio la watoto wawili wa familia moja wamekufa maji. Na nikamuuliza hawa watoto hawa ni wa kwako au ni wa wapi? Wakasema hawa watoto ni wa ndugu yake, mmoja wa mdogo wake, mwingine wa mjomba wake. Ambapo toka jana wamekuja, ila kwake walikuwa hawajafika, wamefikia kwa ndugu yake mwingine. Baada ya hapo wakabidi waage kwamba tunarudi nyumbani. Sasa nyumbani hawakufika, kumbe wakafikia kwenye hili bwawa wakaanza kuogelea. Maelezo ya kule walikokuwa wametoka wanakuja kwa mama yao mdogo, lakini kwa mama yao mdogo hawakufika, walifikia kwa mjomba wao.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto wamefika eneo la tukio kwa ajili ya kuopoa miili hii miwili ambayo imekutwa katika bwawa hili.
Anaitwa Inspector Sanya, ni msaidizi wa mkuu wa upelelezi Tabora. Tulipata taarifa hii tukio na tukaweza kuongea na wenzetu wa uokoaji, jamaa hawa zimamoto na uokoaji. Lakini ya kwetu kama jeshi la polisi ni machache ambayo kila siku huwa tunaongea maeneo hatarishi kama haya. Hapa Mheshimiwa Diwani ameongea namna ambavyo unatakiwa kuhisi kila mtu au kila mtoto ni wa kwako. Unapokuja kumuona mtoto yupo kwenye mazingira hatarishi, ni jukumu letu kila mmoja mmoja wetu kuweza kukemea na kuwafukuza kwenye hilo eneo.
Nadhani ile eneo hawa sio mara kwanza ambao wanaogelea hapa, imeshazoeleka kufanyika hivyo, lakini tunapita tunawaona tu, hatuangalii matokeo yake yanakuja kuwa ni matokeo ya namna gani. Sasa kama hii tumeweza kuwapoteza vijana wadogo sana. Sasa angalia namna ambavyo shughuli zetu zingine zimeshasimama kwa siku ya leo. Hatujaenda sehemu mbalimbali kujitafutia kipato, tumekuja kuhangaika kwa ajili ya kuweza kuwatoa watoto wetu. Sasa lakini tungeweza kuwakanya mapema na kuwafukuza mapema, haya yote yasingetokea, tungeendelea na shughuli zetu za kawaida. Lakini pia wito wangu, najua haya mabwawa au madimbwi yako hata kwenye mazingira yetu tunaoishi, majumbani kwetu yapo. Sasa mimi nachowaomba na kuwataka, yale maeneo nendeni, kama mnaweza kuyafukia yafukiwe, lakini pia kama mnaweza kuweka uzio ili watoto wadogo wasisogee, fanyeni hivyo. Wakati mwingine inaweza ikatokea na tunaweza tukakushtaki kwa uzembe. Sasa pia niombe pia viongozi wa kata hii ya huku Malolo wapite, sasa hivi tunaelekea kipindi cha mvua, tunaelekea kwenye masika, wapite angalau nyumba kwa nyumba na kuweza kugundua au kuweza kuyajua yale mabwawa yote au madimbu yote. Kuna mengine watu wamechimba mchanga wameachana nayo, sawa? Kuna vyoo vipo, vyoo hatarishi vimeshajaa, watu wameachana navyo. Basi tupite nyumba kwa nyumba kwa wale viongozi tukague. Tukishagundua haya, basi tuwape elimu hao wananchi wetu, tusije tukapata tena misiba mingine ya namna hii. Wakati mwingine tunaweza tukasema ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini pia hata uzembe sisi nao unakuwepo. Sasa tusikubali tena uzembe ukatokea ikafanyika hivi. Leo ni hawa watoto, lakini kesho kutwa inaweza kuwa ni wakwako wewe mwenyewe. Ni maumivu makubwa sana ambayo watu wanayapata. Sasa mimi naombeni katika tushirikiane, madimbu yote tuyafukie.
Kwa majina naitwa Hassani Mande kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa cheo na ni Sergeant Mande. Viongozi waliopita wamezungumza mazuri na wamezungumza mengi. Naomba tuzingatie hayo yaliyozungumzwa. Sasa hivi tunaelekea kipindi cha mvua. Kama mvua moja tu imenyesha tumepata adha kama hii. Tunaelekea kwenye mvua nyingi. Tunaomba wananchi muwe makini katika masuala hayo. Na sasa hivi ufanye ukaguzi katika mazingira yako na mtaa wako ambao unaishi. Kama kuna madimbwi ambayo yapo, tunaomba tuzingatie yafukiwe madimbwi. Vile vile visima ambao tunavitumia nyumbani, visima hivyo navyo viangaliwe katika mazingira mazuri, hasa ile mifuniko. Kama mfuniko wako unauona upo wiki, naomba urekebishe mfuniko, kwa sababu sisi tunatafuta kipato, mara nyingi tunakuwa tunatoka majumbani, tunawaacha watoto wetu. Hauwezi kujua mtoto anacheza katika mazingira yapi. Na kisima kile kiwe kina mfuniko juu kimechapiwa zege. Usiwache kisima kikiwa kipo wazi. Unaweza kupata adha kama hii, tukasababisha vifo ambavyo sio na hatia. Tumewapoteza vijana, nguvu kazi ya taifa, umeona, ambao jambo sio zuri. Vile vile ni wasi wananchi, namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114. Namba yetu ni bure kwa mitandao yote. Piga simu tutafika kwa wakati. Tunashukuru mwananchi aliyopiga, na vile vile tunashukuru Afande Sanya ametupigia simu, tumefika kwa wakati na tumefanya maokozi kama haya. Kwa hiyo tunaomba wananchi, namba yetu isevu, usidharau namba yetu. Ipo siku utakuja kupata janga, utaanza kuitafuta namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na hiyo ipo kwa kila mkoa. Ukipiga 114 ni bure kwa kila mkoa.
Kwa majina naitwa Shabani Huseni Maganga, mkazi wa Kidongo Chekundu. Mnamo majira ya jana saa 3 usiku niliporudi nyumbani, nikawa nimeuliza mtoto wangu, nimemuuliza mamake, mtoto yuko wapi? Akaniambia ametoka, ameenda kwa mamake mkubwa Malolo huko. Naona. Basi mimi nikampigia simu mamake mkubwa huyo, akaniambia kwa hajafika. Kwa hiyo labda wapigie wengine, ila kwangu hajafika. Basi nikajaribu kuwapigia na watu wengine, wakaniambia hamna, hatujawaona. Lakini mimi roho haikunipa, naona. Tumelala. Ilipofika saa 11 asubuhi nikasema hapana, wacha niende nikajue huko huko. Kwa hiyo nikaondoka saa 11 hadi kule Malolo. Nafika Malolo namkuta mamake mkubwa, namgongea alipotoka, nikamwambia, akaniambia lakini tulisikia huwa wana tabia kwenda kuogelea kwenye madimbwi madimbwi pale. Nikamwambia mtendee, twende twende tukaone. Basi tukaondoka hiyo asubuhi hadi kwenye madimbwi yale. Kufika kwenye madimbwi yapo mengi zaidi ya 40. Tumepita ya kwanza, hamna, ya pili, hamna, ya tatu. Tumeenda leo la mwisho sasa. Nafika tu kwenye dimbwi ndio tunaona nguo ziko pembeni pale na viatu. Mimi kusogea naona miili iko Imo mwenye maji tayari pale. Basi ndio nikamtafuta balozi wa eneo lile, mwenyekiti wa eneo lile, diwani akawa amekuja pale, basi wakawapigia fire na polisi wakawa wamekuja kusaidia kutoa hiyo miili hapo. Baada ya kuwa amekuja timu ya uokoaji na polisi, basi wakawa wamebeba miili ya watoto hawa, imeletwa hapa hospitali na daktari ndio anathibitisha humo ndani. Naona baada ya hapo nafikiri ndio tutapewa miili twende tukazike tu.
Nini ratiba yenu ikoje ya familia? Nini kinafuata baada ya hapo?
Kinachofuata baada ya hapa, sisi ndio tutachukua miili tutaenda tukazikia hapa hapo Kidongo Chekundu hapo. Nafikiri hapa bado hatujakaa. Nafikiri paka baada ya kukabidhiwa miili ndio tutajua tutazika kama ni saa 10 au saa 7 mchana.
Lakini endelea.